Inaonyesha wananchi tayari pamoja na nguvu mnayojitolea hapa, lakini mmekwisha kutoa fedha taslimu milioni 15 na laki moja na kitu hivi. Kwa hivyo, kwa sababu na mimi sasa ni mwanamlalo na watoto wa leo watapewa kwa hiyo watapatikana kina Tulia wengi sana watakaozaliwa leo, na mimi pia jina langu litabaki hapa, na naamini wakati mwingine nitapata fursa ya kuja kutembelea hapa na mimi niungane pamoja nanyi katika ule mchango ambao mmetoa. Mimi nitaongeza hapo milioni 5. Kwa hivyo na mimi ni sehemu ya mchango wa wananchi. Kwa hiyo mtakavyokuwa mnamsomea mtu mwingine taarifa, mnasema wananchi tumechanga kiasi kadhaa. Kwa hiyo na mimi nitakuwa nimechanga hapo milioni 5. Lakini pia kama ambavyo kituo ndo kina tuseme, yani hii wodi ya kina mama na watoto na chumba cha kupasulia wagonjwa na kliniki ndo mwanzo huu, litatuchukua muda sisi kama wananchi, kwa sababu lazima tujikusanye ndo tuendelee kusonga mbele. Kwa hiyo tutaendelea kuwa pamoja katika huko kujenga, na mimi nitajitahidi, nitatafuta mifuko ya simenti. Tutaitafuta taratibu, lakini nitatafuta mifuko 300 ya simenti. Kwa hivyo hizo zitakuwa ndo juhudi zangu za mwanzo za kuungana katika ujenzi wa hili jengo ambalo mmenipa heshima ya kuitwa jina langu. Asanteni sana wanamlalo.
Utaona kwamba tunapokuwa na theater kama hii, unapofanya operation ni 50-50, lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo ili hayo yatokanayo ambayo hatuyaombei yatokee, ni vizuri tukawa na gari ya uhakika kwa ajili ya kituo hiki cha afya. Tumeona ule mpango wetu wa kupeleka ambulance kila jimbo umeanza katika mikoa ile ambayo ina kiwango kikubwa cha vifo vya mama na mtoto, lakini kipekee kwa kuwa wewe ndio unayekalia kiti, uione Mlalo kwa jicho la huruma kwa umbali huu ambao umeuona. Sasa basi turudi kwenye ambalo tuko mbele yako hapa. Umesikia jitihada za wananchi wa Mlalo, na mimi nimekuwa nikiwaunga mkono mara kwa mara na wamejitoa sana. Hiki kiwanja kilishushwa ndani ya siku mbili, kama unavyojua huku lazima tuchimbe, kwa sababu hapa tulipo ni gorofani, kuna huko chini. Kwa hiyo wamejitoa ndani ya siku mbili tatu tayari pakawa pako sawa. Kina mama wanashinda hapa kuleta mawe, mchanga, kokoto. Kwa kweli wana shida na wanatamani hiki kituo kiweze kufanya kazi kwa haraka, kwa sababu tunaamini kwamba kitakapofanya kazi kwa ufanisi, hata ule umbali wa kwenda Lushoto hakutakuwa na sababu ya kwenda Lushoto.